So the song called Dunia, and if you ask me your favorite song in my lifetime, sio kwenye album, my lifetime, I will tell you Dunia is my favorite song. And producer anaitwa producer Kenny, Ayo Kenny, ni producer mpya I think, sidhani kama watu wengi wanamjua sana, lakini he's the baddest one. And of course anafanya singeli. And I met him through DJ Tito and Sholo Mwamba. Wakati tunafanya singeli, kwa sababu kwenye album kuna singeli na singeli kweli. So the time I was making, alinitumia beats akanambia mwanangu sikiliza hiyo. So it just came up like idea, nilikuwa tunakaa najiuliza hivi hii dunia ni kitu gani? Kwa sababu like ukifuatia historia unakwambia dunia imeanza huko nini nini. Sasa unajiuliza huyu aliokuwa anaandika mwanzo wa dunia ni nani? Lakini pia vitu vingine very funny ukijiuliza, ni swali ambalo unatakiwa kujiuliza, lakini hamna, sidhani kama kuna mtu kasha kutumia lisali moja kujiuliza nini dunia. Na ukitumia lisali moja kujiuliza dunia ni kitu gani, trust me, unakuwa ni mtu mwema. Huwezi kuona sababu ya kugombana na mtu, huwezi kuona sababu ya kufight anyone. Lakini sasa kitu kingine ambacho kinachonifanya nijiulize zaidi ni kwamba kwa nini yani vitu vizuri vyote yani sijui hela, sijui mpira, wanakuambia mpira shetani, muziki shetani, sijui pesa, pesa ni shetani, sijui mihadarati shetani, kila kitu ambacho watu wanakipenda wanakuambia ni shetani. So maybe some genius people waliona kabisa the way to kuifanya dunia iwe sehemu better place to live, wafanye hivyo na come up na I don't know, I'm just yani hiyo ni mawazo tu ambayo najiuliza. So at the end of the day yani sipati majibu. So naamini hiyo message nitakuwa najiuliza mpaka siku yangu ya mwisho, na naamini hata wewe pia utakuwa unajiuliza muda mwingine ukiwa unajiuliza kwamba kwa hiyo kumi kabla sijaja hapa duniani niko wapi na nikifa naenda wapi? Sio kama unaelewa. Of course you're sure ukifa hamna mtu vitabu vinatuongoza vya dini zote na ndio vinatufanya tunakuwa na imani na ndio maana dunia inakuwa ni sehemu nzuri, lakini at some point nachukua muda na kuwaza kwamba nini dunia. And babangu ni a proper Muslim, kwa wale ambao wamebahatika kumuona. My dad is like a deep Muslim. So siku moja alinitembelea, tuko tunapiga piga story, tupo kwenye gari, nikawa na play nyimbo. Nika play nyimbo kama 5 6. Na that was my first time nimeona babangu analia, kwa sababu babangu mimi ni jasiri sana. Ni mtu wa dini na imani kubwa, na hata watu wakifariki babangu ndo anawazika. Unajua kuwazika Kiislamu vile, yeye ndo anawazika and all that. Mtwara mzima na wanamfahamu babangu mzee Abdulkahari. Mimi nikitokea tu mtu labda akapata ajali, labda akafariki, kumwangalia yani na feel bad. Lakini ana ujasiri huo wa kumfanya mtu, kumuhifadhi mtu, kumwandaa na kwenda kumzika and all that. Nikajiuliza kitu gani ambacho kimemfanya alie. So at the time wakati analia sikumuuliza. Kwa nikamwacha ame calm down. Baadaye kama siku mbili nikamuuliza baba, jana akatupa kwenye gari, I was playing music na nilipopiga ile nyimbo ya dunia, nikakuona unalia. No, for the first time tangu nimekuwa ajabu, I saw you crying. Ilikuwa kwaje? Akaniambia, ah, baba wewe acha tu, lakini wimbo una message nzito sana. So imagine hata mtu ambaye yuko deep kwenye imani, lakini sometimes kama binadamu tu anakaa na kujiuliza hivi ni nini? Umeona bwana? Mimi naamini imani zetu zinazofanya dunia inakuwa ni sehemu nzuri ya kuishi. Kwa sababu pasingekuwa bila dini sio ingekuwaje? Kwa sababu mimi naamini dini ni kama serikali. Imagine leo unaishi dunia pasingekuwa na serikali, watu walikuwa wanafanyana maovu and all that, na dunia isingekuwa ni sehemu nzuri ya kuishi. So I believe dini ni kama serikali ambazo zinatufanya tuishi vizuri duniani. Lakini I still asking myself what is world. So take your time and think about it. And this is song number 10 kwenye album, produced by Yoken, mixing amefanya the Mix Killer by the way. Yeah, so the song number 11 on high school album, ngoma inaitwa Mdomo, produced by Abba, Abba Process and Konde Boy feat Chinga. Chinga, what up bro? So nataka nikwambie kitu kimoja about Ibra. Ibra is a very genius musician and I'm proud to have Ibra in the game. For me, he's like my young brother.
And tunakuwa tukishare ideas tofauti tofauti, talk about the plans, music and all that. So asingekuwepo kwenye album ningejisikia vibaya sana because he's one of my favorite singer, and take it from me, in this generation, the new generation, I believe Ibra is going to take more over kwa sababu he's talented. I know a lot of talented musicians Tanzania, all over the world, but Ibra Chinga is going to take over kwa sababu ana kila kitu, anajua kuimba, ana sauti nzuri, ana muonekano mzuri, anajua jinsi ya kuvaa, anajua aongee nini. So there's no point asiwe superstar worldwide. So it's just a matter of time. And kwenye album we came up with Mdomo, produced by Abba Process. You got it, you feel me? So I want you to feel this vibe. One of my favorite song in the album, song called Mdomo, Konde Boy feat Chinga. Enjoy. Seven, what you got, bro? Sorry guys, ani mambo ya Seven hapa taniacha.